Wanatakiwa wafurahi na nyinyi kwenye nyakati kama hizi, 16 bora, robo fainali, nane bora, pengine hata fainali. Sio lazima iwe Champions League, hata Confederation Cup. Ni vitu ambavyo tunajifunza kama Azam FC, lakini ukweli ambao haufichiki ni kwamba inaumiza, yani inakwaza, inaumiza 100% kuona timu zingine za hadhi yetu ambazo tunaweza kuzifunga kwenye ligi zinafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, alafu sisi bado tupo. So next time I think we'll be in better position.
Kwa matokeo tuliyopata mchezo wa jana na leo, unaona nafasi ya timu hizi kusonga mbele?
Definitely. Kufungwa 1-0 sio kitu. Kufungwa 1-0 kwa Simba sio kitu kwa aina ya timu ambayo kwa timu ambayo wamezoea kucheza nayo, na kama jana wameonyesha mchezo mzuri, ilishindikana kupata nafasi ambazo wangezibadilisha kuwa magoli. Walipata nafasi nyingi, lakini kwa Young Africans kutoa draw goli moja tu akiwa ugenini linamtosha. Kwa hiyo ndio objective ambayo anatakiwa kwenda nayo. Simba naye akajitutumue, kama atapata goli maana yake ngoma itakuwa imekaza, alafu mwenye timu bora zaidi asogee mbele, lakini inawezekana timu zote kwenda.
Asante.
Yep.
Sawa.
Tumeona wa leo. Kwa hiyo tunatarajia kwenye raundi ya pili timu zetu zinaweza zikafanya vizuri kwenda kufanyia timu kubwa sana dhidi ya Mtani anaweza kutoboa sana kwa jinsi nilivyoangalia, unajua ana advantage kwa sababu leo hajacheza Pacome, hajacheza Yao, hajacheza pia Aucho, umeelewa? Kwa hiyo na uhakika wale nao kama wakipata nafasi ya kucheza wakiwa fit kule watapata physical tena wao kina nani tena, umeelewa? Na kama unavyojua uwezo wa wachezaji wao ambao wako nao. So na imani kabisa kwa draw hii bado ni ushindi kwa Yanga, kwa Simba inaweza asilimia ngapi? Simba advantage yao pia wameshacheza sana kwa Egypt. Kwa hiyo ni kujipanga tu game plan. Jana nafikiri jamaa walipata goli la mapema ambalo kidogo ikawa kwenye kufight kurudisha goli. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa, kumbuka, wanacheza na watu ambao wanaitafuta fainali ya tano. Kwa hiyo wana uzoefu kidogo. Kwa hiyo nafikiri uzoefu jana ndio uliamua mechi, lakini na imani bado Simba ina nafasi kubwa. Yeah, wanaweza kabisa 100%. Kama nilivyokuambia, wana wachezaji watatu ambao ni key players wa timu ambao hawajacheza. Kwa hiyo wanaweza kwenda kubadilisha matokeo na imani hiyo asilimia kubwa.
Ai, hamngejionea kitu.
Bwana, asante sana, karibuni Tanzania.
Tumefurahia sana, bado kesho tuko huku, tunatoka Jumapili, Jumatatu ndio tunatoka huku. So kwa hivyo kesho bado tunataka kujibamba, tuone venye kuko na muendelee hivyo, si ndio?
Ndio, asante sana. Tanzania ni watu wa mpira.
Yeah?
Watanzania ni watu wa mpira.
Watu wa mpira kwa sababu sisi kama Kenyans sisi kama hatukuweza kufaulu nini? AFCON. Sisi mlienda. Hata kama mlienda mkatesipita hapo mkatoka, si mlikuwa huko. So we believe nyinyi mnaweza, lakini wakati ujao itakaofika hata next ya CAF hivi sisi tutaweza, kwa sababu unajua next time itakuwa nyinyi Uganda na sisi, unajua hivyo CAF country ngapi? Tatu. Lakini swali yangu ni je, ni nyinyi ama sisi tutafungwa na kufunga?
Unapenda nani afungwe na kufunga?
Kenya tufungwe na kufunga. Nashukuru sana eh. Wazi.